Tulikuja tarehe 3 mwezi wa 7 na tukasikiliza malalamiko yenu ya unyanyasaji. Tukasikia kuna watu walikuwa wananyanyasa, tukachukua hatua za awali. Lakini pia mkalalamika kwamba fedha zenu mlikuwa mnachangishwa kinyume na utaratibu. Kila mtu anakuja, ukishindwa kulipa fedha wekwa humu ndani. Kwa hiyo nikawaambia na narudia kuwaambia, katika nchi hii ambayo ukoo maarufu tena kuliko ukoo zote kwenye nchi hii ni ukoo wenu wa Tanzania wanyonge, mnaongozwa na Rais Magufuli. Sisi kama kamati ya ulinzi na usalama tulichukua hatua kwa niaba yenu wananchi, lakini kwa niaba ya rais aliyetupa majukumu haya. Na nianze kwa kusema hapa, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na watu wako, ninawapongeza kwa kazi kubwa ya heshima mliowafanyia wananchi wa kijiji cha Isuki. Leo tumerudi kwenu kuwarejeshea kile ambacho kilinyang'anywa kinyume na utaratibu na mwenyekiti wenu wa kijiji. Kwa hiyo leo tumekuja hapa kuwaambia na tunasisitiza maelekezo ambayo ndio msisitizo unaotolewa na rais wa nchi ni kwamba asisikie mtu yeyote miongoni mwenu akinung'unika, angali sisi wenye wajibu wa kuhakikisha manung'uniko yanaisha tupo. Ndio maana tukachukua hatua. Kwa hiyo nawapongeza sana TAKUKURU kwa kazi hiyo. Imerejeshwa jumla ambazo fedha ambazo zilichukuliwa kwa matisho, kwa manyanyaso na wenye viti wenu na TECLA, jumla ya fedha ambazo zimerejeshwa na amerejesha mwenyewe na TECLA ni shilingi 1,474,000. Hizi hapa tumerejesha na simu ambayo inamilikiwa na Anasta Lema, ni simu ya mkononi kwa sababu ilichukuliwa kwa madai ya kwamba hakuwa na fedha ambazo aliambiwa azilete, kwa hiyo akamnyang'anya simu. Amerejesha simu mpya hii hapa, hii atapewa hapa leo. Sasa basi nakuomba usome, kama wako hapa waje wachukue hivyo vifaa vyao. Haya,
Adelini Simbo Lema yeye 100,000, jumla 120,000. Gharama ya matibabu, lakini na ile pesa iliyochukuliwa jumla 120,000.
yuko wapi huyo? Haya bana, hii hapa 349,000 hii hapa, si ndio bana? Haya, haya,
Asante, nashukuru. Nashukuru sana.
Anasta Lema yeye alichukuliwa simu. Anasta, simu ya mkuu.
haya,
Lakini mwingine anayefuata ni Elieshi Kristo Amani, asogee.
haya, ngoja tumkabidhi Anasta. Hii ndio simu yako, ulichukuliwa simu wewe, sio? Haya, hii hapa, ubarikiwe sana.
Asante baba.
Kwa jina naitwa Damson Gedeli Lema, ni mfanyabiashara kidogo hapa Isuki ya Kibanda. Nashukuru serikali kwa kutusaidia kwa sababu kulikuwa na manyanyaso kidogo kidogo yanajitokeza kwenye kijiji. Ukikamatwa ukiingizwa hapo ndani unabadilishiwa ile kosa uliokuwa wanafanya. Alibadilisha kesi akaniambia nimetamka kwamba nitamua. Walinipiga faini ya kutoswa beberu mmoja, nilipe pipa ya pombe moja, nilipe na ng'ombe mwenye thamani ya shilingi 500,000. Yaani baada ya kufanyia hivyo nimerudishia ile hela yangu, nina furaha sana na naamini TAKUKURU kweli inafanya kazi kwa weledi. Na mshukuru mkuu wa wilaya kwa kitendo alichotusikia kilio chetu, kwa sababu tulikuwa tumenyanyasika katika zaidi ya miezi mitatu, lakini ni kipigo kigumu sana, tuliteseka hapa kijiji cha Isuki.
Kwa majina naitwa Noeli Matayo Swai. Ninaishukuru sana serikali imenirejeshea shilingi 340,000. Ni kwa ajili ya viongozi ambao sio waadilifu, walichukua shilingi 150,000 kwa kuninyang'anya kwa kuchukua kwenye koti langu. Na ishukuru sana TAKUKURU kwa sababu imelifuatilia ile jambo kwa kina. Isitoshe walivyonipiga bado wakaja wakanipiga faini ya shilingi 30,000. Kiukweli iliniuma, ila ninaishukuru serikali pamoja na TAKUKURU imenisaidia sana. Namshukuru mkuu wa wilaya Ole Sabaya, amefanya kazi kama mtumwa Wa wananchi. Kiukweli tunamshukuru, hatuna jinsi ya kumshukuru.